Nikiwa Dar es Salaam siku ya tarehe 22 nilitoa taarifa ya jumla ya maambukizi kuwa ilikuwa walikuwa wamepata maambukizi mpaka tarehe 22 walikuwa 284, na nikaeleza taifa kwamba tulikuwa tumeshapata bahati mbaya ya vifo 10, lakini pia tulikuwa tumepata bahati nzuri ya waliopona 11. Na kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 28 mwezi huu tumepata watu wengine wapya wenye maambukizi 196. Hao 196 bara ni 174, Zanzibar wako 22 ambao tayari walishatangazwa na Waziri wa Afya wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kufanya jumla wenye maambukizi kutoka mwanzo mpaka sasa kuwa ni 480. Tarehe 24 mwezi huu waziri wetu wa afya Mheshimiwa Ummy alitangaza jumla waliopona kuwa ni 37, na hivyo kufanya jumla waliopona wote kuwa 48 kwa kuongeza na wale 11 tuliwatangaza pale awali. Na kwa hiyo leo tunafurahi kusema kwamba idadi ya waliopona nayo pia imeongezeka kutoka wale 48 na kufikia 167. Zanzibar wako 36 na walishatangazwa pia na Waziri wa Afya wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na huku bara ni 83. Lakini pia nasikitika kueleza kuwa tuna ongezeko la vifo 6 na kufanya jumla ya vifo sasa kuwa 16 pamoja na wale 10 wa awali. Kati ya wenye maambukizi 297 waliobaki watu 283 tunafurahi kueleza taifa kwamba wanaendelea vizuri na tiba na kusubiri na kufuatiliwa afya zao, na tunao wenzetu 14 ambao wako kwenye uangalizi wa karibu na madaktari wetu. Hawa ni wale wanahitaji oxygen ili kuwasaidia kupumua na wale wanahitaji kutibiwa magonjwa mengine ambayo yamejitokeza wakiwa kwenye wodi. Tunaendelea pia kuondoa walio karibu na wagonjwa, wale contacts, kwenye maeneo yetu ambayo ni karantini, na hawa ni wale waliokamilisha zile siku 14, na baada ya uchunguzi wa kiafya tumeona sasa wanaweza kurudi nyumbani. Hadi tarehe 28 mwezi huu watu 644 wameruhusiwa, na hawa wanatoka mikoa ya Zanzibar, lakini pia tuna Dar es Salaam, Tanga, Arusha, Kilimanjaro, Mwanza, Kagera, Songwe, lakini pia Kigoma na hapa Dodoma. Wale ambao tayari wamefikia siku 14 tumeshawarudisha kwa idadi hiyo, na tunayo matumaini wengine ambao wanaendelea kufuatiliwa ambao pia hawajapatikana maambukizi nao pia wataendelea kutoka kwenye vituo vyetu vya karantini. Utaona mikoa hii niliyoitangaza ni ile iliyoko pembezoni. Hii ni ikiwemo na wale wanaosafiri kutoka nje kuingia ndani na kuwaweka karantini, kama vile kule Horohoro Tanga, kule Sirari Mara, Kagera na maeneo mengine. Lakini pia katika kipindi hiki tumeshuhudia upotoshaji mwingi unaoendelea na baadhi ya watu wasiokuwa wanapenda mema, na kwa sasa kumeibuka tabia ya watu kutoa takwimu ambazo sio sahihi, ambazo zinasababisha pia mtafaruku ndani ya jamii usiokuwa wa lazima. Na mimi nataka nieleze tu kwamba uzushi wa vifo wa kwamba kila kifo ulikuwa ni kifo cha korona sio sahihi sana. Tunasahau kwamba tuna magonjwa mengine yanaua pia. Tunajua tuna magonjwa kama vile BP, malaria, kisukari, ukimwi na magonjwa mengine pia ambayo pia yanaua. Kwa hiyo idadi ya wanaokufa tuwaachie madaktari watuambie, badala ya kila mmoja kuwa anaweza kusema anachokiona yeye. Kwa hiyo tuache tabia ya kupotosha umma, tuache wataalamu wetu waendelee na kazi yao na watupe taarifa ili sisi tuwafikishie. Jukumu letu bado liko pale pale la kuhakikisha kwamba Watanzania tunasimamia, serikali inasimamia afya ya Watanzania kwa utaratibu ambao unaweza kutufikisha mbali.